Ni basir. Lakini pia tunasema na kama atakuwa kaenda mbinguni au kama mtu atakuwa ameota kaenda mbinguni pasina kuwa na sababu maalum ya kumpeleka ya kwenda huko mbinguni, au akaenda pasina kutumia ngazi, au akaenda pasina kutumia chombo cha aina yoyote, akajikuta tu amefika mbinguni, basi njozi hii basi atapata hofu. Maana yake ni kwamba basi utapata hofu nyingi au mtu huyo atapata hofu nyingi maishani mwake, na atakutana na shida nyingi sana zitokazo kwa kiongozi hapa duniani, na mtu huyo ataingia katika mambo ya udanganyifu. Hiyo ni maana bado inaendelea hiyo ya nukta ya tatu. Tunasema pia na ikiwa kaenda mbinguni kwa lengo